Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Leo tuna somo letu linaitwa urejesho ama maombi ya urejesho. Twende kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 15, we andika mstari wa kwanza hadi wa 32. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mletee ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyo mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Tunapoongelea maombi ya urejesho, haya ni maombi ya imani ambayo mtu anayafanya baada ya kujitambua. Wako watu ambao hawajitambui na wako watu ambao wanajitambua. Hapa tumeona mwana mpotevu, jina lake halijulikani tena kwa sababu alipotea, na kwa sababu alipotea, alipoteza mpaka na jina, akaanza kuitwa mwana mpotevu. Inawezekana hata wewe umepoteza jina. Watu wanakuita maskini, watu wanakuita mgonjwa, watu wanakuita ombaomba, watu wanakuita majina ambayo yamekuvaa badala ya uhalisia wako. Leo tunarejesha uhalisia wako. Hilo jina walilokupachika leo livue. Lakini huwezi kulivua jina kama wewe hujitambui. Huwezi kuikataa hali ulionayo kama wewe huitambui. Hapa tunamuona mwana mpotevu. Yeye alipotea na akapotea. Potelea mbali yale aliyoyafanya, mimi hanisumbui. Lakini pointi yangu ipo hapa, alipozingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba. Na ibada ya leo inataka mtu atakayezingatia moyoni. Ukitaka urejeshewe, jambo la kwanza zingatia moyoni. Kwa ndani ya somo hili ni lazima ujitambue. Tambua wewe ni nani. Kwa baba yako na mama yako wewe ni nani? Wewe ulizaliwa uwe nani? Kijana huyu akazingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba. Na jioni ya leo wewe unayenisikia, rudi kwa baba, kwa sababu Mungu ni baba. Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake unapompokea Yesu hauendelei kuwa mtu yule yule, hauendelei kuitwa mpotevu, hauendelei kuitwa mlevi, hauendelei kuitwa mzinzi, hauendelei kuitwa malaya, hauendelei kuitwa muongo, hauendelei kuitwa maskini. Bwana anakupa jina jipya, na leo pokea jina jipya. Kwa tumempokea Yesu, tuwe wakina nani? Kwa hiyo usipojitambua hauwezi kuzingatia moyoni. Na ukizingatia moyoni, kuna kanuni 10 za urejesho utazipata. Kanuni ya kwanza inasema lazima ufanye toba ya kweli. Lazima ufanye toba ya kweli, maana palipo na toba ndipo penye urejesho wa kweli. Biblia inasema Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa wewe uko hapa, lazima uzingatie moyoni. Je, una dhambi? Je, una makosa? Ili Mungu akurejeshe, ili Mungu akurejeshe, jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, usifiche dhambi, tubia dhambi.
Kuna watu mnakwenda kwenye maombi kwa sababu mnaumwa, mnafunika funika mambo. Bwana anasema mshahara wa dhambi ni mauti, sio uponyaji. Mshahara wa dhambi ni kifo. Dhambi haileti baraka, dhambi inaleta laana. Leo kimbia laana. Leo kimbia laana. Leo kimbia laana. Okoka, tubia dhambi zako na uziache. Kuna watu anataka aombewe apone. Kanuni haisemi hivyo. Kanuni inasema Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5, akusamee dhambi zako, akusamee makosa yako, ndipo atakapokuponya magonjwa yako yote. Lakini wewe unavaa hirizi, wewe unakunywa pombe, wewe unazini, wewe unasema uongo, wewe unaiba, alafu unasema Mungu niponye. Mungu anakuchoma moto. Mungu sio shemeji. Kwa hapa kijana akazingatia moyoni, kilichomfanya apoteze baraka ni dhambi ya uasherati. Kapata mali kaenda kwenye uasherati, kapata mali kaenda kwenye ulevi, kapoteza kila kitu, heshima imeondoka. Hello. Lakini alipozingatia moyoni akatubu, akarudi kwa baba yake ili kurejesha heshima yake. Na jioni ya leo, tubia dhambi zako urejeshe heshima yako. Kwa hiyo mwana mpotevu anawakilisha maisha ya mtu wa Mungu aliyepoteza haki ya uzaliwa kwa Mungu. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni na kila kitu. Walipotenda dhambi, Mungu aliwaondoa. Mungu aliwaondoa kwenye baraka. Mungu aliwaondoa Edeni. Akaanza ardhi yao, baada ya kuzaa matunda ikaanza kuzaa miiba na michongoma. Leo hii tuna watu ambao wanataka wabarikiwe kwa kisingizio kwamba kuna upako utakaowafanya wapenye. Nasema upako wa kwanza unapatikana ndani ya toba, sio nje ya toba. Kama unataka kuwa na upako, huhitaji mafuta wala maji, unahitaji toba ya kweli. Toba inabadilisha, toba inafungua njia, toba inarejesha heshima. Aliye na imani katika Mungu aseme amina kwa jina la Yesu. Huwezi ukampiga perfume bata ukategemea kwamba atakuwa msafi. Perfume yako utakuwa unaipoteza. Sifa ya bata ni kugaragara kwenye matope na kadhalika. Lakini wewe unachukua perfume unamtandika bata. Ni sawa sawa na kumpaka mtu mafuta ambaye hajatubu dhambi. Akitoka hapa anaenda kwenye bia, akitoka hapa anaenda kwenye zinaa, akitoka hapa anaenda kwenye dhambi. Perfume yako imepotea. Leo na kupaka perfume, okoka, umwamini Yesu. Kwa maisha ya funika funika yalimfanya kijana huyu akapoteza heshima. Kijana huyu akatapanya. Nimeandika kutapanya tapanya ni maisha ya ile hali ya kukosa utulivu wa kiimani. Kuna watu hawana utulivu wa imani, wanatapanya tapanya. Yeye kila kitu anakiamini. Yakija maji anayeamini, yakija mafuta anayeamini, vikija vitambaa vinaamini, ikija sanamu anaiamini, ikija topa analiamini, yakija maombi ya kuwekea mkono anaiamini. Yaani yeye ana Mungu wa formula. Matendo ya Mitume 17:24. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana yeye ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Na haya alifanya kila taifa la wanadamu Kutoka katika mmoja wake wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Lengo ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunaishi, kwa maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, kwa kuwa uhai wetu, kwa kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama zioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu wa ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Mtu wote tuseme amina. Kwa Biblia inasema kwa habari ya Mungu, yeye si mfano wa dhahabu, yeye sio mfano wa fedha, bali Mungu ni roho. Na kwa sababu wewe una pumzi ya Mungu ndani, lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumfananishe Mungu wetu na nini? Tumlinganishe Mungu wetu na nini? Dhambi inakutenga na Mungu. Lakini leo usipotubu, mimi nikakudanganya kwamba nakupa kitu kitakuletea ulinzi, kitakuletea uwepo, na kudanganya. Yesu anasema Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Ukikaa ndani ya Yesu umelindwa. Ukikaa ndani ya Yesu urogwi. Ukikaa ndani ya Yesu uzai kufa kufa. Ukikaa ndani ya Yesu yote yanarejea. Maombezi sio uganga. Bwana anasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa ni wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Na jioni ya leo mkiwabatiza na kuwafanya watu hawa kuwa wafuasi wangu. Kwa hatuwezi kuomba tu, hatuwezi kuomba tu. Tunayemwombea lazima azingatie moyoni kwamba anatakiwa kutubu. Ukificha dhambi, maombi ya mchungaji Katunzi hayawezi kufanya kazi. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali. Hapa tutampiga pepo, anakusubiria pale kwenye mti, anarudi tena, kwa sababu ndani mwako hakuna usafi. Kinachofanya wewe usirudiwe na magonjwa, usirudiwe na mapepo ni usafi wa moyo. Palipo safi, pepo mchafu akai. Na jioni ya leo safisha moyo wako. Kijana huyu akazingatia moyoni, akasema nitakwenda kwa baba, nitarudi kwa baba yangu, nitatubu. Heshima yako haiwezi kurejea kama hautazingatia moyoni, ukaenda kwa baba ukamwambia, baba nimekosa, baba nimekosa, baba nimekosa, baba nimekosa. Lakini kanuni ya pili, ili Mungu akurejeshe heshima, safisha njia yako kwa mwenendo wako na tabia. Mwenendo. Zaburi 119 mstari wa 9 hadi wa 16 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Jinsi gani mtu wa Mungu haisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako kwa midomo yangu. Nimesimulia hukumu zako kwa kinywa chako.
Nimefurahia njia na shuhuda zako kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa, ili urejeshewe heshima, ili urejeshewe baraka, safisha njia yako. Kwa hapa hatusafishi njia kwa kuoga, tunasafisha njia kwa kulitii neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linasemaje juu yako? Kwa kila wakati tafuta neno linalohusu kile unachotaka kufanya. Neno linasemaje? Ili Mungu akuponye, neno linasemaje? Yeremia 33 mstari wa 3, niite. Ukikaa kwenye kiti kanisani ukakataa kumuita mponyaji, uponi. Neno linasemaje ukae kanisani? Neno linasemaje ukae umeganda kama aliyekufa? No. Yeremia 33, Bwana anasema, mwanangu, una shida, niite nami nitakuitikia. Wewe baada ya kuita unanyamaza. Mwanzo mwisho. Daudi anasema, nimeliweka neno lako, ninalitii neno kwa kuita. Wewe umepoteza afya yako, umepoteza heshima yako, umepoteza afya yako, muite. Yeye anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Haponyi tu kwa sababu umelala hospitali, anaponya kwa sababu unamuita. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kama unategemea mchungaji Katunzi ndiye anayekuombea anapona, wewe umeganda, wafa. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema siku hizo mfalme Hezekia aliugua, anaumwa. Akatuma watu akasema, nendeni mniitie nabii, nendeni mniitie mchungaji Isaya aje aniombee, nipelekeni kwenye ibada kwa Katunzi. Watakuleta. Alipofika nabii Isaya, Mungu akamwambia usimuombee. Mwambie mfalme, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana kufa utakufa. Kumbe siponi. Hello. Kuna maagizo akapewa. Na yeye akaangalia kinachotakiwa afanye nini, ni kutengeneza na Mungu. Isaya akaondoka, yeye akageuka akaangalia ukuta. Akamwambia Mungu, akaanza kuita, nimekwenda katika njia zako. Akamkumbusha Mungu mema aliyoyatenda, jinsi alivyofanya. Biblia inasema Isaya anaendelea safari. Wakati mfalme Hezekia analia machozi, anamshika Mungu peke yake. Mungu mbinguni akasikia. Na jioni ya leo tuna Mungu anayesikia. Narudia Kiswahili, kuna Mungu anayesikia. Leo huyu Mungu anayesikia, ninaomba asikie maombi yako. Yale maombi yalipofika kwa Mungu, Mungu akashusha majibu kupitia Isaya. Roho hakumjibu aliyekuwa anaomba pale. Akamwambia Isaya, rudi, nenda kamwambie mtu wangu mfalme Hezekia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, nimeyasikia maombi yako. Jambo la pili, nimeyaona machozi yako. Jambo la tatu, nimekuongezea miaka 15 ya kuishi. Swali langu nakuuliza, pale aliyejibiwa ni nani? Aliyejibiwa ni Hezekia aliyekuwa anaomba. Kwa mimi niko hapa kukuletea majibu, lakini sitaleta majibu ambayo wewe hujayaomba.
Umekuja hapa, kazi yako ni kukaa kwenye kitako, ukakaa namna hiyo ukasubiria. Subiri. Na mimi nikikaa hapa nikasubiri, maana yake jibu hakuna. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa Mungu anasema niite. Unataka kupona, niite. Mwambie Mungu, niko hapa, nimepoteza afya, naomba unirejeshe afya na kupona. Yeremia 30:17 anasema nitakurejeshea afya. Kumbe afya ya mtu inaweza kuondoka na mtu anaweza akarejesha afya yake kwa kuomba. Lakini nasema mimi naumwa, shingo yangu inabana, kifua kinabana. So leo muite Bwana, mwambie Bwana, nalitii neno lako kama ulivyosema, utatia maradhi, nami naondoa maradhi kwa watoto wangu, nami naondoa maradhi kwenye familia yangu, nami naondoa magonjwa kwenye nyumba yangu, sawa sawa na Kutoka 23 mstari wa 25 26. Unapoyakemea magonjwa, unayakemea kwa neno gani? Aro. Unapokemea magonjwa unayakemea kwa neno gani? Kutoka 23, 25, 26 anasema nitakuondolea magonjwa. Maana yake wewe unaponyosha mkono, haunyoshi mkono kwa sababu yako wewe, unanyosha mkono kwa sababu ya neno. Ukisoma Waebrania sura ile ya 11 anasema kwa habari ya imani, imani ilikuwa na hakika, na anasema ulimwengu huu wote na vitu vilivyomo havikutokana na kitu kilicho dhahiri. Bwana alisema iwe na ikawa. Ndugu zangu wana wa Mungu, Mungu ni neno. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Tumia neno. Tumia neno. Nasema tumia neno. Imeandikwa. Yesu anamwambia shetani, Injili ya Luka sura ya 4, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Mungu anasemaje? Neno linasemaje kuhusu maisha yako? Neno linasemaje kuhusu uchumi? Neno linasemaje? Zaburi 2:8, ili urejeshewe heshima ya kiuchumi. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa maana yake huwezi kumiliki uchumi bila kuomba. Ukiweka biashara bila maombi italiwa. Ukianzisha mradi bila maombi utakufa. Neno linasemaje? Uniombe nami nitakupa faida, nami nitakupa ustawi. Uniombe. Nimeliweka neno lako ndani mwangu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Wewe leo unataka uwe na heshima, unataka ufanikiwe, unataka umiliki na kutawala, una neno, unatawalaje? Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kama tunataka tutawale uchumi, kama tunataka tumiliki mali, Lazima tuwe na neno la kutufanya tumiliki. Linasemaje neno? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14 15 anasema Kristo amefanyika laana. Ni neno. Kristo amefanyika laana ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kristo alifanywa maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa unayo haki ya kusimamia hilo neno kwamba Bwana Yesu, mimi leo narejesha miliki zangu za kiuchumi kwa sababu wewe ulifanywa maskini kwa ajili yangu. Isaya 53:4-5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa maana yake katika imani, wewe ukishaamini huna laana. Wewe ukishaamini huna umaskini. Wewe ukishaamini huna magonjwa, kwa sababu aliyebeba hivi vitu vyote yuko ndani mwako. Leo jitambue, uache kuendelea kubeba mambo yako. Ndio maana Yesu akasema, kama unataka kuona baraka za kifalme, beba msalaba wako unifuate. Hata kuna watu hapa mna maisha yenu nje ya Yesu. Mna maisha yenu nje ya neno. Mna maisha yenu nje ya neno. Leo rudi ndani ya neno ili maisha yako yatawaliwe na neno. Unataka kumiliki, unataka kutawala. Watu watakuuliza, wewe unataka kumiliki kama nani? Watauliza wachawi, watauliza waganga. Wewe unataka kutumiliki sisi kama nani? Wanataka kujua mamlaka yako. Wanataka kujua uwezo wako, wanataka kujua nguvu zako. Wanauliza, unataka ufanye biashara hapa wewe kama nani? Wanaokuuliza wana mamlaka yao, na wewe unayewajibu una mamlaka yako. Wanaweza sikuulize physically, wakakuuliza kiroho, nani huyu ameweka biashara hapa? Wazee wanaitana, wazee wanaitana, wanafanya wanalofanya kuhakikisha kwamba wewe haupo. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 22, Baraki alipofahamu kwamba wana wa Israeli hawa wanavuka wanakwenda katika nchi yao, akatafuta mganga, akatoa sadaka na kafara, akamwambia mganga, naomba hawa unizofishie, wakiingia hapa wawe dhaifu, biashara yao iwe dhaifu, ndoa zao ziwe dhaifu, elimu zao ziwe dhaifu, kudhoofishwa. Lakini wana wa Israeli hawakudhoofika, kwa sababu Bwana anasema hapana uganga, hapana uchawi kwa mtu wake. Wakati wana wa Israeli wanavuka, hawakuvuka kwa sababu yao wenyewe, walivuka kwa sababu Mungu alitaka wavuke. Sema amina rafiki. Mungu alitaka wavuke. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tulioamini tunalitaja jina la Bwana. Kwa wakati unaulizwa, wewe umeweka biashara hapa kama nani? Mwambie nimeweka biashara hapa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, itafanyika. Umetegua mtego. Neno linasemaje kwa habari ya maisha yako? Mtu anakuambia nenda uendako hautaolewa, waambie Bwana alisema si vema niwe peke yangu. Unageuza neno, kwa sababu anayekuroga anatamka neno, na wewe unayeomba tamka neno. Wakati wanasema hautazaa, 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 waambie Biblia inasema Kutoka 23 mstari 25 26, hata kuwepo tasa nami sitakuwa tasa, nami sitakuwa tasa. Unakataa utasa kwanza kwa neno, lakini baadaye ukataa unasema Shangaza alisema, bibi alisema, ulitaka afanyeje? Si mchawi. Hello. Wewe ukijitambua waweza kuyageuza maneno kwa neno. Yageuze maneno kwa neno. Usipoyageuza maneno, maneno yatakugeuza. Ili urejeshewe heshima yako, geuza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Mwanamke Ana akawa na mke mwenzake anaitwa Penina. Penina anamzodoa. Anamwambia, wewe hakuna lolote, si hauzai. Yule mama akalialia sana, akakonda konda sana, mume wake akambembeleza, hakuna anachosikia. Yule mama Ana alipozingatia moyoni, Biblia inasema akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Naomba Bwana uliangalie teso la mjakazi wako. Ulisema hata kuwepo tasa, nami nakataa utasa. Bwana unipe mwana, na ukinipa mwana, huyo mwana atakutumikia siku zote za maisha yake. Mungu akasikia maombi ya Ana. Sema amina. Kunungunika, kulalamika hakutabadilisha chochote. Narudia, kulalamika, kunungunika hakutabadilisha chochote kwenye maisha yako. Kitakacholeta badiliko kwenye maisha yako ni neno la Mungu kilijua. Kuna watu hapa tunatembea na wajomba. Mjomba hakunisaidia, bibi hakunisaidia, mume wangu hakunisaidia, mke wangu hakunisaidia. Kifua kimejaa watu. Haleluya. Leo ondoa watu ambao wakusaidia. Ita Bwana, yeye anasema mimi ni Mungu wa msaada. Yeye ni Ebeneza. Ita Ebeneza akusaidie. Wewe unalilia watu ndio shida. Watu wakifa na wewe unakufa. Leo wewe mama, wewe baba uliyeinama moyo wako, natangaza leo yuko Mungu wa msaada. Uite yeye atakusaidia. Wapi umekwama rafiki yangu? Wapi umekwama? Badala ya kulaumu, badala ya kulalamika, wewe muangalie asiyeshindwa. Yupo. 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 Wakati wa njaa Mungu alituma kunguru alete nyama. Kunguru unavyomjua. Kunguru akaleta nyama kwa Elia Mtishbi. Wakati watu wanakufa, wakati watu wanakula mavi ya njiwa, Elia akawa anakula nyama jangwani kwa sababu Mungu alituma kunguru. Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. Wakati watu wanatangaza mkwamo kwako, Mungu anatangaza neema kwako. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Wakati wewe watu wanatangaza mapungufu yako, wanaona mikwamo yako, wewe iangalie Zaburi 23. Bwana anasema, mwanangu, ujapopita kwenye njaa, ujapopita kwenye ukame, ujapopita kwenye mabonde, ujapopita kwenye tabu, Mungu anasema sitakupungukiwa. Huo ndio urejesho. Lakini leo tunakwenda kuwekwa kwenye makoti ya watu. Wakristo wanamilikiwa na watu tena, badala ya kumilikiwa na Kristo aliye kiti cha enzi cha mamlaka. Elia akala mkate wakati wa njaa, hali ni ngumu. Wafalme wa kwanza sura ya 17 pale, Elia anatumwa kwa mwanamke mjane wa Sarepta.
Wakati watu wanakufa, watu wanalia, watu wanaangamia, watu wanalalamika, Eliya anaambiwa nenda kuna mjane, umlishe akulishe. Maana yake ukimlisha Mungu naye Mungu atakulisha. Eliya anafika kwa mwanamke mjane. Yule mama akabakiza kibaba cha unga na tu mafuta. Anamwambia mama, naomba niandalie mkate. Anasema mtu wa Mungu, hayo mambo majaribu tusileteane hapa. Mimi nimebaki na konzi ya unga. Na kwenda kutengeneza mkate nile na mwanangu halafu tufe. Hello. Kuna watu hapa hamuioni kesho yenu. Natangaza kwa jina la Yesu, kesho yako ipo, kesho yako ipo, kesho yako ipo, iko mikononi mwa Bwana. Ishi leo ili uone kesho yako. Leo unaona nini? Yule mama anasema naandaa mkate ili nikafe na mwanangu. Eliya anamwambia hautakufa sawa sawa na neno la Mungu. Yule mama akatii sawa sawa na Zaburi 23:4. Anasema Bwana asikumbuke sadaka zako, Bwana asitakabari dhabihu zako, Bwana akujalie haja ya moyo wako. Akatii, akaenda akaandaa chakula. Kwa macho ya nyama unga unaisha, kwa macho ya nyama mafuta yanaisha. Akaandaa chakula, anapeleka kwa mtu wa Mungu Eliya Mtishbi. Eliya alipopokea akabariki, akamwambia mama, nenda kaandae mkate kwa ajili yako na mwanao. Mzee, unga umeisha. Akamwambia acha maneno, nenda kaandae. Inawezekana mwaka jana, mwezi jana biashara yako haikwenda, mwezi unaokuja nenda kaandae. Pale pale ulipolima ambako kupata mazao, mwezi wa 5 utapata mazao. Pale pale ulipofugia vitu vyako vikafa, pale pale kuna muujiza wako. Nenda kaandae. Mama anarudi ghafla, anaweka mkono kwenye pipa, unga upo bwana. Anamimina mafuta, mafuta yapo bwana. Mambo makubwa. Chota la kwanza, chota la pili, akaandaa mkate mara mbili extra. Bila akipeleka mkono unga umo. Bila akiweka mkono unga umo. Siku ya kwanza unga umo. Siku ya 30 unga umo. Mwezi wa kwanza unga umo. Mwaka wa kwanza unga umo. Mwaka wa pili unga umo. Mwaka wa tatu unga umo. Mwaka wa tatu na mwezi wa 6 unga bado umo. Maana yake ni nini? Bwana anakwenda kukubarikia. Januari yako inabarikiwa, Februari yake inabarikiwa, Machi yake inabarikiwa, Aprili yake ibarikiwe, Mei yake ibarikiwe, June, Julai, August, September, Oktoba, Novemba ubarikiwe. Wewe utakuwa na mwezi mgumu. Miezi yote kwako iwe ni miezi ya baraka. Miaka yako yote iwe ni miaka ya baraka. Usitarajie mwaka mgumu kwako, tarajia mwaka wa baraka. Kama ulipoteza mwaka, leo nakurejeshea mwaka wako. Bwana anasema miaka yenu iliyoliwa na palale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na nairejesha. Ni imani tu. Huyu mama alipolisha akalishwa. Na wewe unapoleta chakula nyumbani mwa Bwana, unaleta zaka, unaleta malimbuko, unaleta shukrani, maana yake unamlisha Mungu chakula na Mungu atakulisha. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11, neno linasemaje? Leteni, leteni, ni oda.
Bwana anasema leteni zaka kamili. Si swala hiari, ni swala la oda, ni amri. Leta zaka kamili, leta sadaka kamili, ili nyumbani mwangu kiwemo chakula. Na Bwana anasema ukileta kwa ajili yako, nitamkemea yeye alaye asile mazao yako. Maana yake nini? Afya yako haitaliwa. Hujasema amina? Nasema afya yako haitaliwa, ndoa yako haitaliwa, uchumi wako hautaliwa, baraka yako haitaliwa, kwa sababu wewe unamtolea Mungu zaka kamili. Lakini hapa kuna watu hawali na Mungu, hawanywi na Mungu. Kutoka 23:25 Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Maana yake ule na Mungu, unywe na Mungu. Lakini wewe ukiwekewa mandazi 10 yote unaramba. Ukiwekewa chupa ya chai vikombe 10 vyote unaramba, utafikiria una kisima tumboni. Katika mandazi 10, andazi moja la Mungu. Katika vikombe 10 vya chai, kikombe kimoja cha Mungu, usinywe chote. Kunywa na Mungu. Kwa wale ambao tumezaliwa kwenye familia zenye mizimu mizimu, unafahamu hamwezi kuivisha chakula bila kuupa mzimu. Hamwezi kuivisha pombe mkanywa bila mzimu kunywa. Unaanzaga mzimu, unamwaga chini huko kwenye vijumba vya mizimu. Kama wao wanampa Mungu wao chakula, wanampa Mungu wao mbege, wanampa Mungu wao pombe, wewe Mungu wako mpe sadaka iliyo bora. Kasome Malaki sura ya 1 mstari wa 6. Anasema mwana umheshimu baba yake na mtumwa umheshimu bwana wake. Kama mimi ni Mungu wenu, heshima yangu iko wapi? Kama huyo Mungu wa mbinguni ni baba yako, heshima yake iko wapi? Wengine wanafikiria kumheshimu Mungu ni kutembea umeweka mikono kifuani. Hilo ni tendo la nje. Ili Mungu hakuhesabu kwamba unamheshimu, kasome Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema muheshimu Bwana kwa mali zako, kwa malimbuko yako, kwa zaka zako, kwa sadaka zako. Hapo ndipo unapoonyesha heshima na uaminifu wako. Lakini kama wewe wapata faida, wapata mshahara, wapata fedha, yote waramba, wafa. Isaya sura ya 3 mstari wa 7 anasema mimi Mungu sitakuwa mponyaji wa watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani mwangu hakuna chakula wala mavazi. Kwa neno linasema leta chakula. Huyu mama alitoa konzi. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Vichache vyako viko wapi? Vingi vyako viko wapi? Kama leo wewe unayepata shilingi 10,000 huwezi kutoa 1,000 zaka kwa Mungu, ukipata laki huwezi kutoa 10,000. Wewe unayepata laki ukishindwa kutoa 10,000 kwa Mungu zaka, ukipata milioni huwezi kutoa laki. Jaribu ni lile lile. Kwa la kwanza ni kushinda jaribu. Bwana yuwa wajaribu aone kama mnampenda kwa mioyo yenu yote. Mtoapo sadaka walio vilema, walio dhaifu, sio vibaya. Ukisoma Malaki sura ya 2 mstari wa 14, Bwana anasema nimezilaani baraka zenu. Naam, nimeshazilaani. Kwa nini ulaaniwe? Wokovu una kanuni. Ndio maana Yesu akutuokoa bila kwenda msalabani. Haleluya. Anaomba, anasema, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Bwana akatuma malaika akamtia nguvu Yesu, akamwambia, mwanangu, endelea, wewe ni mwokozi. Hapa inatakiwa damu, sadaka. Yesu anakwenda msalabani ili mwanadamu akombolewe. Agano Jipya limeanzia Golgotha. Ukijifunza vipindi saba vya dunia, kipindi cha saba, kipindi cha saba, kipindi cha saba kinaanzia Golgotha, ndio kipindi cha kanisa. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, Yesu anasema Mathayo 26, 26, 28, anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la magonjwa, kwa ajili ya ondoleo la kansa, kwa ajili ya ondoleo lako la dhambi ni kwenye msalaba. Leo Mkristo kaukataa msalaba, una wokovu. Kwa kama unataka kurejesha heshima yako kiroho, kurejesha heshima yako kimwili, kurejesha heshima yako kiuchumi, shika neno. Kanuni ya 4, ili urejeshewe heshima, usiogope majaribu, bali simama imara katika imani. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Mfalme Nebukadneza akasimamisha sanamu ya dhahabu, akatangaza akasema, watu wote mkisikia santuri, zomari na aina zote za ngoma, mpige magoti muiabudu sanamu niliyoisimamisha. Atakaye kataa atatupwa kwenye tanuru inayowaka moto aangamie. Biblia inasema katika utawala wa Babeli walikuwepo vijana wanne Wayahudi wenye imani. Wa kwanza aliitwa Danieli, wa pili aliitwa Anania, wa tatu aliitwa Azaria, wa nne aliitwa Mishaeli. Wakabadilishwa majina, Danieli na wenzake, mmoja akaitwa Belteshaza, mwingine Abednego, mwingine Shadraka, mwingine Meshaki. Majina yao yalibadilishwa, lakini imani yao haikubadilika. Narudia, majina yao yalibadilika, lakini imani yao haikubadilika. Potelea mbali watu wanakuhitaji. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Walikataa kujitia unajisi kwa kitu chochote, kiwe chakula, iwe fedha, iwe ibada ya unajisi, hawakushiriki. Na wewe kama unataka kurejeshewa heshima yako, kataa kujitia unajisi. Ndugu zako wanaweza wakawa wanakunywa, wewe usinywe. Ndugu zako wanaweza wakawa wanatambika, wewe usitambike. Ndugu zao kwenye harusi zao na sherehe zao wanaweka bia, wewe kwenye harusi yako na sherehe yako usiweke bia, weka soda na maji. Danieli 1:8, walikataa kujitia unajisi. Kwenye imani hatufanyi compromise. Hatuwezi kukaa kujadiliana na watu kuhusu imani yetu. Hatuwezi kujadili. Wewe umeokolewa, umetengwa na unajisi.
Wengine wakati pombe kwao ni kinywaji, sisi kwetu pombe ni najisi kwetu, sio kwao. Siku moja nilihudhuria harusi moja miaka zamani kidogo, ndugu yangu akawa anaoa. Kwenye harusi ile alikuwepo mchungaji fulani. MC alipomuona mchungaji akaona mchungaji hapa nikimpa kuombea chakula na vinywaji nitakuwa nimemharibia. Akasimama yeye akaanza kuomba. Akasema tuombe. Mimi nikafikia naomba bwana. Namwangalia. Akasema baba, leo ni harusi. Hapa mbele kuna vinywaji na vyakula. Vilivyo vyako Mungu vibariki, na visivyo vyako viangalie kwa macho ya chati. Lakini mimi nikapata fundisho, kumbe kuna vya Mungu na visivyo vya Mungu, lakini vyote wanavila. Na wewe ukipita watu wanakula sadaka zilizotolewa kwenye mizimu, iwe ni nyama, iwe ni chakula gani, wewe usichukue. Nasema Mungu wao sio Mungu wetu. Usifanye urafiki. Mungu wao yeye anakula keki, Mungu wao anachinjiwa. Sisi tuna damu ya Yesu, hizo nyama zao hatuli. Hata kama sijawahi kula nyama, kwani nyama ni nini? Takula mchicha. Imani inalindwa, imani inatunzwa. Kwenye ishi ya imani hatuwezi kucheza. Waache wao wale, waache wao wanywe, wewe umeokolewa, usijitie unajisi. Danieli 1:8. Sio kasema mchungaji amefundisha msimamo, nafundisha neno. Haleluya. Vijana hawa wakapewa nafasi ya ukuu wa wilaya, wakawa ni viongozi katika gavana ile, wakawa ni viongozi katika territory ile ya Nebukadneza. Siku hiyo mfalme anatangaza ni madisi. Kwa habari ya kupoteza cheo, wako tayari kupoteza cheo. Tuko tayari kuitetea imani yetu hata kama ni kufa tufe. Ukishindwa kuilinda imani yako, wewe ni mtu dhaifu sana. Kwa lazima Mkristo usitie unajisi. Umeokoka, mmewaka hajaokoka, anakunywa, acha anywe, wewe endelea na wokovu wako. Sio kasema nakaa hapo namsindikiza. Hatusevu bia sisi. Hukuolewa kusevu bia. Umeolewa ili uwe mke wa mtu. Imani inatetewa, imani inalindwa, imani inapiganiwa. Tangaza msimamo, watu wajue umeokoka. Huwezi ukapeleka nguruwe msikitini hata kama unakula. Na kwetu pombe ni kama nguruwe msikitini, hatupeleki. Kama wewe ni dhaifu, ni wewe, sio sisi. Wewe dhaifu, mimi sio dhaifu. Kwa tusihalalishe dhambi kuwa maisha. Danieli 3:1-30. Tunaona vijana watatu wanakataa kuisujudia sanamu. Mfalme anawaambia, ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi? Moto unauona, askari unawaona, wako tayari kukudaka. Uko tayari kuilinda imani? Kama leo jaribu dogo dogo la hela linakutoa kwa Mungu, je, uwekwe moto pale unajua nikitupwa humo ndani nakufa? Si utakufuru?
Dogo la kuchelewa kuolewa linakufanya unakaa kama kunguru. Je, ukiwekwa moto? Jaribu dogo dogo la kuachwa na mchumba, unataka kufa kabisa. Hausali sasa hivi umelala mwezi wa 4, mchumba kaniacha. Ni heri mchumba kuache, lakini Mungu asikuache. Aende zake. Unaiacha imani kwa sababu ya peremende. Peremende akaiba mdomoni kwa watoto. Ni kitu gani kanisa kitatutenga na upendo wa Mungu? Warumi sura ya 8. Lazima umpe Mungu wako nafasi ya kwanza kabla ya chochote. Yeye ndiye oksijeni yako. Pua zako zinavuta, wenzako wana mipira. Mpe Mungu thamani. Wenzako chakula kwenye koo, hata kama ni muogo haushuki. Wewe kila miogo unalalamika, unataka ule na chips na mayai wakati hujafuga kuku wala kulima viazi. Kitu gani kinakuondoa kwa Mungu wewe? Cheo? Bosi anakupiga piga mabegani, unalegea kama mdebwedo. Kisa asikuondoe kazini, unaminywa minywa mabega wakati umeokoka. Sema no. Yusuf alikataa kuminywa mabega na bosi wake. Haukwenda kazini kufanya ngono. Haukwenda kazini kulala na wake za watu na watoto wa watu. Umekwenda kazini kufanya kazi, fanya kazi iliyokupeleka. Ni heri ukose kazi, lakini ulinde heshima ya Mungu wetu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tusilegeze msimamo wa imani. Ni heri usisafiri kwenda mikoani ukabaki ofisini kuliko kwenda mkoani ukavua nguo. Sema amina watu wote kwa heshima ya Mungu. Ni heri usiende. Unalilia safari za nini? Tunayo safari babu kubwa tunaisubiria ya kwenda mbinguni. Yesu anasema safari ile hakuna mabonde, hakuna magonjwa, hakuna njaa, hakuna kuwezeka kule. Twende kwa Yesu. Ni heri usisafiri leo, usije ukakosa safari ya mbinguni. Mbingu inapiganiwa, hawendi warejareja. Hutaingia mbinguni kiushungi ushungi, unaingia mbinguni kigumegume. Njia ya kwenda mbinguni, Yesu anasema imesongwa. Unaingia kiubavu ubavu, mwanangu. Ukitaka uende mzima mzima, unatingisha tingisha, uingii mbinguni kwa kutingisha tingisha. Lazima ukubali neno la Mungu likuchonge uwe mwembamba wa kuingia kwenye mlango wa mbinguni. Ikatae dunia, mbebe Yesu kwenye maisha yako. Hii ni habari njema. Vijana hawa mfalme anawaambia, ni Mungu gani atakayewasaidia, atakayewaokoa na mkono wangu? Wakamwambia yupo. Akamwambia yupi? Yupo. Halo. Nasema Mungu wako yupo, potelea mbali. Nani anakudharau? Nani anakushusha? Wewe usijishushe, Mungu wako yupo. Usijishushe. Mfalme wa nchi wanadhalilisha hawa watu wa Mungu. Wakamwambia mfalme, kwa habari ya Mungu tunaye. Danieli 3:16, tunaye Mungu.
Wala usijisumbue, ongeza moto unavyotaka. Mungu tunayemtumikia haweza kutuokoa. Na jioni ya leo Yesu akuokoe, Yesu akuponye, Yesu akutetee, Yesu akurejeshee heshima yako. Yupo. Si lazima watu wote wamuone Mungu wako. Sio lazima. Ukitaka watu wakusifie, wafa. Na ili Mungu akurejeshee heshima yako, acha kusikiliza maneno ya watu. Watu wanasemaje kuhusu wewe sio lazima waseme. Wewe wanasemaje kuhusu wewe? Mungu anasemaje kuhusu wewe? Wewe unasemaje kuhusu watoto wako? Wewe unasemaje? Haleluya. Wangapi hapa nyumbani kwake una kioo cha kujitazama usoni? Wangapi una kioo na huo unajitazama? Nyosha mkono. Nyosha kama unatazama kwenye kioo. Shusha mkono. Wangapi wanajionaga wabaya? Yaani ukijiangalia kwenye kioo unasema yani mimi bonge la kinyago. Haleluya. Maana yake wewe sio mbaya na hautakuwa mbaya hata kama mtu atakuita mbaya. Jipongeze, wewe ni mzuri kama Mungu alivyokuumba. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini ukiweka kioo alafu ukashikwa na hasira ukipiga ngumi, ujielewi. Bwana asifiwe. Kama Mungu ameweka uzuri na uzuri wako na uona unarekebisha na kanywele kanakaa vizuri, mtu asiingilie uhuru wako. Biblia inasema mtu asikudharau. Mtu asidharau imani yako. Mtu asimdharau Mungu wako. Mtu asikudharau wewe na Mungu wako. Tunaye Mungu, halinganishwi. Nebukadneza anasema nani atakayewaokoa? Akamwambia subiri utamuona. Na jioni ya leo yuko Mungu anakwenda kumuona. Wale waliokudharau leo Mungu atamuona. Wale waliokutupia uchawi leo Mungu atamuona. Wale waliokupiga piga leo Mungu atamuona. Hakuna aliyewahi kushindana na Mungu aliye hai akashinda. Kama Goliathi alivyoanguka, na leo Goliathi wako ataanguka. Wale waliokudharau Mungu atawafanya kuwa kisichokuwa. Walikuwepo hawatakuwepo, na mahali pao hapata kuwepo, na kumbukumbu lao halitakuwepo, na miungu yao haitakuwepo, na mizimu yao haitakuwepo, na misukule yao haitakuwepo, na sanamu zao hazitakuwepo. Yule aliyekutesa leo atakimbia mbele yako. Isaya 54:14 hadi 17. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Yamkini, yamkini, yamkini utathibitika katika haki. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakukomaa bila kuwa na haki, walikomaa wakiwa na haki. Wewe usije ukafikiria maadui zako watakimbia kama wewe hujishughulishi. Ndio maana kuandikia kufundisha. Kikataa kusoma watakusoma. Haleluya. Na nina vizuri. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Yamkini watakusanyana watu, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kumbe lazima wakusanyane uwaone. Lazima waende kwa mganga upate taarifa. Lazima wakutumie bundi na paka wa kila namna.
Mchawi akuroge, jambo la kwanza anakutisha, intimidation. Anakutisha. Umelala unasikia mchanga juu unamwagwa. Umelala unasikia vishindo, watu wanatembea. Unalala unasikia watu wanaongea, ukifumbua macho waoni. Intimidation, vitisho. Akisha kutisha, jambo la pili analolifanya kwako, anakumanipulate, anakuvunga vunga, yani kama vile maombi yako Mungu anayasikia, kama Mungu anakulinda, kama hakulindi vile, yani unakuwa kama ka probability, upo katikati kwenye maombi unakwenda na huku vile unarusha na vichumvi chumvi na vimaji maji kidogo, na unaona kama maombi yako hayaendi, unataka uchome na kaubani, hebu choma kidogo, unachoma kidogo, alafu kwa jina la Yesu unaendelea. Anakuvunga vunga, unaona kama maombi yako yanaishia kwenye paa, kumbe mbinguni yanafikaga, ila hujui. Lengo ujaribiwe, lengo iache imani, akuroge. Akiona umekomaa, maana yake ameshindwa. Akikuvunga na ukavungika, anakutawala. Kuna watu hapa unamwambia kwa nini ulienda kule? Mchungaji, kuhangaika tu. Mwaka wa kwanza unahangaika, mwaka wa pili unahangaika, mwaka wa tatu unahangaika, na kuna wengine imekuja hapa kuhangaika, karibuni muhangaike. Lakini sisi hapa hatuhangaiki, hapa tunatua mizigo. Tulia ufundishwe, tulia ufunguliwe, acha mahangaiko. Umehangaika, umekuwa shetani. Tulia, tulia. Kama mimba inabebwa miezi 9, kwani wewe usibebe maombi miezi 9? Akina mama hongereni. Unatembea na tumbo kuanzia mwezi wa kwanza, mwisho unabadilika, unapinda na mgongo, lakini unaenda humo. Ni imani ya ajabu. Mama anajua alichokibeba, anakwenda ukiachilia. Tuwapongeza kina mama kwa makofi. Imani ile ile iliyokufanya ukabeba mimba miezi 9 na ukamzaa mtoto kama mimi, na siku hiyo wakati unajifungua unasema sitarudia, halafu baadaye ukarudia mtoto wa pili, imani inaendelea. Ukazaa wa pili, sitarudia, ukarudia tena mtoto wa tatu. Wewe kawaida yako urudii, lakini wewe unarudia wewe. Mwambie usimwache Yesu. Endelea kurudia maombi, rudia ibada, rudia mikesha, rudia, usiache kurudia. Ndio imani yenyewe ya kuzaa hiyo. Lakini kwenye kuzaa unarudia, kwenye mkesha unasema hapana, nimeombewa sana, sirudii. Hebu rudia. Nasema rudia. Nasema rudia. Rudi kwenye maombi, rudi kwenye mikesha, rudi kwenye mifungo, rudi kwenye kwaya, rudi kwenye utumishi. Mungu atakuinua, rudia. Heshima ya Shadraka, Meshaki na Abednego haikuwa nje ya moto, ilikuwa ndani ya tanuru. Heshima ya Shadraka, Meshaki na Abednego haikuwa nje ya moto. Heshima ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego ilifichwa ndani ya tanuru ya moto. Mkristo fahamu, heshima yake imefichwa ndani ya mapito yako. Hivyo usiogope mapito au majaribu, maana huwezi kuitwa mshindi pasipo kushindana. Maandiko yanasema Isaya 48 mstari wa 10, tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kurejeshewa heshima sio jambo dogo, maana waliokunyang'anya walijua wanachokifanya. Hivyo urejesho ni hatua yenye mapito mbalimbali. Ni vema tukajifunza kwa watumishi wa Mungu jinsi ambavyo walijitoa kikamilifu kuilinda imani pasipo mashaka. Mwana mpotevu Hakuogopa kurudi kwa baba yake, ingawa alijua ni jaribu kubwa kwake kupokelewa tena kutokana na makosa aliyokuwa ameyafanya. Lakini moyo wa kutokuogopa ndio uliyemfungulia urejesho wa heshima. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwa shambani, alipokuwa akija kukaribia nyumbani, alisikia sauti za nyimbo na machezo. Akamuuliza mtumishi mmoja, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Na kurudisha tulikoanzia Injili ya Luka sura 15 pale. Akamjibu baba yake akasema, 15 Luka mstari wa 25 hadi 32. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena hufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Point iko wapi? Nimeandika nikasema, mtazamo wa watu juu yako usikukatishe tamaa. Kaka, mtu ananuna. Kuna watu mtaani watanuna watakapoona wewe unajenga, watakapoona unaishi na mke wako kwa furaha, mume wako, watanuna. Acha wanune, endelea mbele. Kaka ananuna. Kwa hiyo hapa mtazamo wa mtu. Kuna watu wanakuona wewe si lolote, si chochote. Leo natangaza wewe ni lolote na chochote. Achana watu. Ugombei ubunge wewe. Usibadilishe maono yako, usibadilishe mipango yako, usibadilishe wimbo wako. Kama umeamua kuimba, imba kwa jina la Yesu. Furahi kwa jina la Yesu. Shukuru kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndiye amefanya. Huyu kijana akajikunja. Haleluya. Kwa swala la kujikunja, swala la mtu kununa, lisikuondolee neema. Lakini leo mtu akinuna, wewe unakuja unaanza maombi ya kuvunja. Mchungaji, mimi na roho ya kukataliwa kazini pale, hawanisalimii wote. Kwani ulienda kusalimiwa? Kazini ulienda kufanya kazi, wewe ni mwalimu, fundisha. Walionuna acha wanune. Si ajabu wameenda kwa mganga ukuroga, wamekuta urogeki. Kwani wasinune? Watu wanataka cheo chako hawajapata, kwani wasinune? Watu wanataka ndoa yako hawajaipata, kwa nini wasinune? Watu walisema hauzai, sasa unanyonyesha, kwa nini wasinune? Hakuna roho ya kukataliwa pale, ni swala kuelewa. Koroga maji unywe. Lakini watu wakinuna unaanza, mchungaji, pale mawifi zangu hawanisalimii. Tangu wifi akamfurahia nani? Poteza muda wewe. Oh, mama mkwe anipendi. Unapendwa na mama yako, endelea. Aliyekupenda ni mme wako, kakuoa, yatosha, imetosha. Achana na habari za mawifi, achana na habari za mama mkwe. Mama mkwe ni mama wa mme wako, muache hivyo hivyo na mwanae waendelee. Don't interfere. Upendo wa mama na mwana huwezi ukaugawa. Oh, unamsikiza mama yako, unataka msikize nani? Shughulika na ya kwako, kata vitunguu, menya mandazi, mpikie mmeo wale. Mambo mengine na mama yake waache waendelee. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Nani kama mama? Wewe na mama na mama, tuheshimiane. Punga mkono wako, mwambie jirani yako tuheshimiane. Ala. Bwana sifiwe. Nani kama mama? Nasema nani kama mama? Nani kama baba? Aha.
Wakati mwingine tunakuwa na pressure unnecessary. Lazima uwe na mpaka, we ni mke, lazima uwe ni mpaka, we ni mme, unaishia hapo. Huyu mme uliyemuoa hukumnunua, huyu mke uliyemuoa hukumnunua, hakuna biashara pale, ni mambo ya kuaminiana tu. Tumekupa utulelee, basi tuishie hapo, unalealea kidogo. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu mna vidonda vingine sio vya muhimu. Unanisikia? Kijana kaka yake mdogo wake aliporudi, braza kanuna. Leo unategemea mabraza wote wanacheka. Kaka yake anaweza kununia. Kuna watu hapa mnarogwa na kaka zenu na dada zenu, ndio wanaenda kwa waganga sagura sagura. Yuko wapi siku hizi? Dar es Salaam anafanya nini? Hey, nimesikia anajenga, tutaona. Kasome Biblia vizuri. Baraki ni mwana wa Rutu. Waisraeli wana wa Ibrahim ndugu yake Rutu. Rutu anakwenda kwa mganga Baramu. Anakwenda kumchukua kule Uru wa Kaldayo kuja kuwaroga ndugu zake. Na Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Mimi siwezi kuroga, sikujui. Anakuroga anayekujua. Akikushindwa hapa anakwenda kwenu Mbamba Bay anakushughulikia. Ndio maana Baraki akuwarogea Moab. Alisafiri akaenda Uru wa Kaldayo kwa babu kamwene kule. Akaenda kumchukua mzee anayejua kuita mizimu. Alipokuja kuroga akakuta jamaa walishaachana na mizimu. Kila akiwaita waonekane, kila akawaita waonekane. Akaanza kuwabariki hao wamebarikiwa, achana nao, na wao barikiwe waachane na wewe. Mwana mpotevu anarejea. Kaka yake ananuna. Kununa sio shida. Wewe usikupendwa na kila mtu, wewe sio fedha. Fedha inapendwa na kila mtu. Wangapi wanapenda hela hapa? Kila mtu. Lakini wewe sio fedha. Kwani ulazimisha watu wakupende? Yaani kila unakopita watu wanakufagilia. No, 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 no. Jipende mwenyewe. Nasema jipende mwenyewe. Jipende mwenyewe. Sio lazima upendwe na watu. Ukipendwa na watu shukuru Mungu. Lakini sio lazima kwamba kila mtu anakufagilia wewe ni somebody. No, no, no. Utaroga sana. Ndio maana sipendi mtu ajidharau. Hata kama nani akudharau, wewe usijidharau. Hata kama nani anakushusha, wewe usijishushe. Hata kama nani akukubali, wewe jikubali. I am who I am. Yesu alimkataa wakamwambia una pepo wewe. Aliendelea kuponya. Haleluya. Aliendelea kuponya, aliendelea kuhubiri. Mwenye pepo wanasema na pepo Beelzebuli. Wakakomaa naye, naye akakomaa nao. Anafika msalabani wamekomaa na mikuki. Piga mikuki, anakufa. Wakasema huyu haelewekagi huyu, tulinde na kaburi. Wakachukua watu, linda kaburi. Weka silaha, weka ilizi, weka uchawi, weka kila kitu. Huyu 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 kachomokaje huyu? Wanalinda. Siku ya tatu wale walinzi wakiwa wanalinda, manake tunguli, ilizi, mazagazaga yote ya kichawi yako mlangoni pale. Wakashangaa, malaika wa Bwana anashuka, anaviringisha lile jiwe, mazagazaga yote. Na jioni ya leo malaika wa Bwana anaviringisha kila uganga na uchawi uliowekwa juu yako unafufuka. Akatoka Yesu. Wale jamaa walipomuona, tuliambiwa atafuka na kafuka kweli. Hapa mambo makubwa. Askari kila mtu akajilaza chini kama hayupo vile. Na jioni ya leo kuna watu watabana kwenye kona. Watabana kwenye kona wakati unavaa shera yako, watabana kwenye kona wakati unafanya biashara, watabana kwenye kona. Hawako tayari kuona kwa macho, macho yanaona malengelenge. Ulidharauliwa. Wakajifanya kama wafu, huku wanachungulia kwa jicho la kuibia. Bwana sifiwe.
Ni sawasawa na mtu umelala kwenye nyumba yako ukaota mtu anakukaba na ukampiga kibao na kibao kikamuingia na ukamuona amekuona. Asubuhi unamuona mwenye nyumba anaangalia pembeni, usilazimishe kumsalimia. Ni yeye yule. Ni yeye yule. Ukimuona mchawi na ukamtambua, jua naye amekuona, amekutambua. Atakachokifanya asubuhi, mama fulani ujambo, jua ni yeye. Ama atanuna. Na wewe akinuna usilazimishe. Au unaweza ukampiga pigo likamuingia, akaamka anaumwa, akatuma mtoto, mwambie mama fulani aje aniombee, usiende. Kuna watu ambao Mungu anawasaidia alafu mnaenda kuzimua. Mtu yoyote ambaye amekutesa ukamuona kwenye ndoto, mmepigana, ukampiga akaanguka akazirai, halafu asubuhi akakupigia simu anaomba umuombee, usiende. Muache aendelee na zahama, hatoki huyo mpaka kaburini. Na wenyewe wanajua ukienda ukaweka mkono, basi umetegua mtego wako. Kwa si lazima. Ndio maana Biblia inasema usiweke watu haraka mikono. Tathmini. Wewe tumeona na usiku umenitandika nikutandika. Umelala chini, halafu mimi nikakuamsha. Mimi nakuacha pale kwa jina la Yesu. Haleluya. Punga mikono yako, sema ee Yesu, jioni ya leo nami nimezingatia moyoni mwangu, nirejeshe heshima yangu, heshima yangu, heshima yangu leo irejee. Inua mikono yako. Mtazamo wa mwanadamu juu yako sio mtazamo wa Mungu juu yako. Kuna watu wameweka mitazamo mibaya juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako. Mtazamo mibaya. Baba, leo tumesimama, tunarejea kwako. Ukiwa umeinua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unitakase. Leo nimezingatia moyoni mwangu, ninatubu, ninatubu. Kama uko hapa ukiwa umeinua mikono yako na sukumwa na Mungu, nianze na toba. Nianze na toba. Unasema, mchungaji, nami nilikuwa nimepotea. Uliokoka ukarudi nyuma, kajichanganya hapa katikati, ama hujaokoka kabisa. Mwana mpotevu alikuwa ni mwana, lakini alipoteza kile ambacho hakutakiwa kukipoteza. Inawezekana hata wewe, Bwana ananiambia, wako watu ambao mmepoteza connection na Mungu wenu. Njoo mbele. Wewe uliyepoteza mawasiliano na mbingu, inawezekana na mawasiliano na kanisa, lakini sio Yesu. Umepotea, umepotea. Leo tunarudi. Njoo mbele haraka sana. Nafahamu ninachokisema, wako watu wengi mno. Siongelei dhambi kama dhambi sana, lakini unajua una connection na Mungu. Tutaanza na hilo. Sogea mbele haraka sana. Ndio maana unateseka. Achia. Sogea mbele, inua mikono, inua mikono, mwambie Mungu narudi. Inua mikono yako juu, karama sakaraba. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Hebu simama kila mtu, tunamaliza ibada namna hiyo. Inua mikono yako juu.
Kwenye mstari, kaa kwenye mstari. Sogea mbele, kaa kwenye mstari, sogea mbele. Inua mikono yako juu kabisa. Kaa kwenye mistari, mistari, mistari. Unahitaji maombi, kaa kwenye mstari nyuma yao. Beba sadaka zako, kaa kwenye mstari. Wewe uliyekuja unahitaji maombi, kaa kwenye mstari nyuma yao.
Narudi mimi.
Popote ulipo, inua mikono yako juu. Hii ni saa ya urejesho.
Narudi mimi.
Narudi, narudi. Bwana Yesu, ninarudi.
Sasa Bwana,
Bwana, narudi.
Narudi mimi.
Narudi, narudi, narudi.
Bwana,
Bwana. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, leo ninaomba utakaso. Bwana nitakase. Bwana nisafishe kwa damu yako Yesu. Leo nitakase. Takasa nafsi yangu. Takasa nafsi yangu. Ninavua uchafu walionivisha katika ulimwengu wa roho. Ee Yesu, kila dhambi naivua, naivua juu, naivua, naivua, naivua kila dhambi, naivua kila uovu, nauvua. Damu yako Yesu leo inikomboe toka kwenye mafungo ya giza. We giza toka, we uchawi toka, we mizimu toka, we jini toka, toka, toka. Kila kifungo cha mizimu na kikataa. Inua mikono yako juu, uwezo unatembea. Baba, katika jina lako Yesu, wako watu walionyang'anywa, walikunyang'anya heshima yako, walikunyang'anya miliki yako. Yuko mtu umelogwa, walisema wewe tunamuondoa mahali pake apata kuwepo. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naachilia uweza wako uponyao. Na saa inaamuru mamlaka ya pepo. Wewe pepo mchafu, wewe jini makata subiani kunji, wewe uliyetumwa ukae kwa mtu huyu, huyu mama mnamiliki, huyu dada mnamtawala, huyu kijana mnakula maisha yake. Piga kelele, achilia kwa moto wa Yesu Kristo. Sahi, sahi, sahi.
Bwana, na wanyang'anya mamlaka waliotunyang'anya mamlaka. Wewe pepo mchafu, jini, yeye aliyetupiwa majini ya mtese, kwa neno la Kristo na achilia moto. Wewe pepo, jini, makata, subiani, kunji, upo uliyekaa kwenye tumbo hili, mlisema huyu hatazaa, mlisema huyu hataolewa, mlisema huyu hatamiliki, mmesema huyu hatakuwa na heshima, mmemvisha aibu. Toka aibu ya mabibi na mababu na ivua. Kuna mtu amevishwa vazi, vazi la kichawi, vazi la kiganga, vazi la kiganga, vazi la kiganga. Wewe pepo uliyewekwa kwa mtu huyu, piga kelele hapo ulipo na iapisha mamlaka ya kuzimu, kuzimu. Wewe uliyeshikiliwa na waganga kwenye makaburi, leo ninalifunua hilo kaburi, natoa heshima yako. Itika. Walikuwekea jini kwenye mwili wako, piga kelele kwa jina la Yesu Kristo. Itika. Wewe lango la bahari, wewe lango la mizimu, unaye dominate huyu mtu, piga kelele na kuita kwa jina la Yesu. Umekamata kichwa, umekamata tumbo, umo kwenye kifua, umo kwenye mgongo, umo kwenye miguu. Huyu mtu mnamtesa, toka mateso, itika kwa jina la Yesu. Itika riakaba, piga kelele, lango la bahari, itika. Uliyekamata huyu mama, uliyekamata huyu kijana, wewe ni jini unatesa mtu huyu, piga kelele, upo. Nakamata miliki yako, nakamata uzao wako, nakamata utawala wako, nakamata nguvu yako. Wewe pepo, piga kelele, upo riakama shoto kulia kwa moto, piga kelele, itika. Umemtesa huyu mama, umekaa kwenye mgongo harari, walikuwekea maumivu kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwenye mgongo. Piga kelele uliyekaa kwenye mgongo. Inua mikono yako juu. Yeye aliyelogwa kichwa chako unachanganyikiwa, spirit of confusion. Walisema huyu hataheshimika, atadharauliwa. Kila unapokwenda heshima yako haipo. Piga kelele kwa jina la Yesu. Riakaba, riakaba. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wewe uliyenyang'anywa heshima kwenye ndoa yako, umenyang'anywa heshima, piga kelele uliyezingatia moyoni, leo unafunguliwa. Inua mikono.
Sema hawezi hata
Yeye ataweza, hata isiyowezekana itawezekana.
kwa giza tu, hata ufanyeje.
Leo naliondoa giza kwenye ndoa yako. Leo naliondoa giza kwenye biashara yako. Leo naliondoa giza kwa watoto wako. Leo naliondoa giza kwenye miliki yako. Leo naondoa giza kwenye kifua chako. Piga kelele, pepo iliwafani. Itika. Inua mikono. Kila pando la uchawi waliweka jiwe kwenye maisha yako, waliweka jini kwenye maisha yako, waliweka magonjwa kwenye maisha yako. Tembea riakama ya Mose. Wewe pepo uliyeingia kwenye kifua hiki, huyu dada mmemtesa, mmetesa uzao wako. Inua mikono kushoto kulia kwa moto. Wewe uliyekamata elimu ya mtu huyu, kuna mtu amesema aibike katika elimu ya watoto wake. Ninaona watoto wamekamatwa katika jina la Yesu. Kila ulikofungwa unatoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani, achilia kila ngome ya kichawi waliokutupia.
Toka, heshima yake inarejea kwa jina la Yesu. Inua mikono. Bwana anasafisha uwanda. Yeye aliyelishwa uchawi, walikulisha uchawi kwenye maisha yako. Inua mikono. Kuna mtu ana uchawi tumboni, tumbo lako lina uchawi. Ulilishwa uchawi ili uwe giza. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Wewe uchawi, yuko dada mmoja ananyang'anywa ndoa, walikunyang'anya pete yako, walikunyang'anya kibali chako, wamezika nafsi yako. Leo ninapiga wakupigao. Kile ulichonyang'anywa katika ulimwengu wa roho, leo ninakiita tokea mbali. Wako watu wametupwa njia panda, wanakanyagwa. Wako watu wametupwa kwenye majabali, wameshikiliwa. Nachomoa mkuki waliokuchoma kwenye maisha yako. Yuko mtu halali anaumwa, yuko mtu halali anasumbuka. Masumbufu aliyoweka juu yako leo nayaondoa katika jina la Yesu. Toka roho ya masumbufu, wewe unayehangaika na kuhangaishwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia moto wako. Baba, naachilia nguvu zako, waguse watu hawa Bwana. Kila nguvu iliyokuvaa, kila nguvu iliyokuvaa, anza kuvua hiyo nguvu sasa kwa damu ya mwana kondoo. Vua hiyo nguvu ya dharau, leo linaondoka. Kila teso leo linaondoka. Toka pepo kwa jina la Yesu. Fungo chako tupa sasa, yaliyokutesa yatupe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tupa sasa kila nguvu ya mateso inaondoka, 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 inaondoka. Huyo bibi aliyesema usiheshimike, utahangaika huko uendako, leo nakurejesha ulikotoka, ulikotoka. Walikutupa kwenye shimo, kwenye shimo. Tupa hilo shimo, tupa hilo shimo, tupa hilo shimo. Nachomoa maneno ya bibi yako leo nayafuta, leo nayafuta kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko inaondoka kwako, hayo mateso yanaondoka kwako kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila pepo anaondoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila teso lako leo linaondoka, toka pepo kwa jina la Yesu. Kila teso lako leo linaondoka, piga hilo pepo, piga hayo mateso leo yanaondoka, hayo mateso leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Kila teso lako leo linaondoka, kila teso lako leo linaondoka. Hilo teso tupa chini, mateso yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu. Kila mateso uliyotupiwa, toka pepo, inua mikono, tupa, futa hayo maneno uliyotamkiwa kwa jina la Yesu. Kila mateso yanaondoka, kila mateso yanaondoka, kila mateso yanaondoka, kila mateso yanaondoka kwa jina la Yesu. Teso lako, omba kanisa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita.
Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthew Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthew Secondary School ni shule za tofauti.